Mimi nataka tu kumaliza kwa kuwashukuru Wakenya tena kwa kunipatia nafasi ya kuongoza taifa letu tukufu kwa muda mwingine wa miaka 5. Na mimi tena natoa hakikisho langu ya kwamba mimi niko tayari kufanya kazi na Wakenya wote, viongozi wote, ndio tuweze kutimiza lengo letu la kuhakikisha ya kwamba tuko na taifa ambalo kila Mkenya, tusipojali dini ama rangi ama kabila, anajivunia taifa lake, anafurahia taifa lake, ana mapato kutoka taifa lake, na hiyo jukumu la tuhitaji sisi wote. Kwa hivyo wenzangu, mimi nasema siasa zimeisha. Sasa ni mipangilio ya vile tutasonga mbele, na naomba viongozi wote, njooni tushirikiane pamoja, njooni tushauriane pamoja kwa niaba ya Wakenya ambao wametupatia hii nafasi. Nimalize kwa kusema sasa, wakati haswa tunaelekea katika sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, nataka niwaombe Wakenya, haswa madriver wetu, tafadhalini tujichunge kwa mabarabara zetu. Hii siku chache tumepoteza waimbaji wengi, tumepoteza pia pahali hapo hapo kulikuwa accident ingine juzi. Leo hii pia Bungoma accident ambayo imechukua maisha ya Wakenya wengi. Tafadhalini, tafadhalini tujichunge. Let us be cautious on our roads during this festive season. Let us realize, especially those drivers of public transport, that you are not carrying cabbage, you are carrying the lives of people, and you need to take care. And equally, we take this opportunity to also instruct our police force that anybody caught flouting traffic rules, immediate and severe action must be taken against those particular individuals. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, nasema asanteni sana. Nichukue nafasi hii kuwatakia Wakenya wote Merry Christmas na mwaka mpya wa fanaka na baraka kwa Wakenya wote. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.